Leo tuseme amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi, amekuwa kimbilio. Ni saa ama wakati mwingine ambapo tunaenda kuleta tunaita main service ambayo tunaenda kuzungumzia kutoka katika Biblia, maneno ambayo tunaenda kuyazungumzia kwenye kitabu kutoka katika kitabu cha Maagano ama Biblia. Niko na imani ya kwamba uko tayari kusikiza. Niko na imani ya kwamba uko tayari kwa ajili ya neno hili. Kama uko na maji, songesha karibu, unakunywa kidogo ili kwamba usije ukalemewa na kiu. Maji ni mazuri, maana it is a 75% of the human body and the bones it is 5%. So maji ni mazuri, waweza kuyatumia ama waweza kuyakunywa wakati unayo kiu. Kabla ya neno, nashukuru sana kwa neno ambalo limepita kutoka katika kinywa cha Mama Assembly. Amezungumzia kwa ajili ya matoleo, na nataka nikuambia kwamba haijalishi wakati ni mgumu namna gani ama haijalishi watu wanaumia namna gani, lakini katika matoleo inakupasa tu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoenda katika ule mti alipata ule mti hauna kitu, na si kama ilikuwa ni msimu wa ule mti kutoa matunda, lakini akasema ya kwamba vile alivyoona kwamba ule mti kwa umbali akaona umenenepa umezaa, akajua kwamba ule mti uko na kitu, lakini aliposongea akapata mti hauna kitu, aliweza kulani na ule mti akasema kwamba mtu yoyote asile tunda juu ule mti. So kutoa ni lazima. Kutoa ni mojawapo ya dhihirisho ya kuonyesha upendo na uaminifu kwa wewe mwanadamu na Mungu. So unapotoa kuna kitu fulani ambacho umekitekeleza ama kuna nafasi fulani ambayo umetengeneza katika moyo wako. So toa, saidia wenzako. Kuna wakati saizi wengine wakati mgumu wengine hawana kitu. Kama uko na kitu angalau saidia watu wawili kwa siku ama watu watatu. Siku isipite kama huja saidia mtu mmoja. Usitazama wale wanaokulaani, maana hawana budi kulaani. Tazama wale ambao unaowasaidia. Kusanya tu angalau shukran bit mbili ama tatu kwa siku kwa watu ambao wamekusaidia. Jumapili ijayo ni siku ya fungu la 10, usikose kutoa. So nashukuru sana kwa maneno hayo yaliyonenwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nataka tuombe ili tukaribishe neno hili, na niko na imani uko tayari kwa ajili ya kulisikiza ama kwa ajili ya kuambatana nasi. Just follow us on Facebook, katika mtandao unaoutazama sasa. Wacha tuombe. Baba wetu uishiye milele, tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo lililoko mbele Bwana. Tunapoenda kuzungumza, Mungu Baba ukatutie nguvu, tusafishe, tuoshe, tuangazie, tuinue Bwana, tunasema ni asante. Naomba kwa wale ambao ni wagonjwa, wanaolia, wanaoomboleza mahali walipo wote, Kristo na wakusanya na wakabidhi mikono mwako. Tazama Jehova, kuna yule ambaye hata asubuhi ya leo hawajakula kitu. Kuna yule ambaye tunapoongea sasa hata anaenda miayo hajakula kitu chochote. E Mungu Baba, wacha miayo zile na pumzi zile anazofuta, Mungu Baba, ikawe ni baraka zinazoingia ndani yake. E Mungu Baba, yule ambaye hata akunywa chai asubuhi, wacha Kristo miayo anayovuta sasa Bwana akitutazama, wacha ikawe ni baraka anazozipokea. Tunapoenda kuambatana naye, tunapoenda kuongozana katika injili hii, Mungu Baba ukamguze, ukambariki. Bariki yule mzee, bariki yule mama, bariki yule kijana, bariki yule mtoto. Tunasema ni asante. E Jehova, tazama Kristo, naombea hata taifa zima, naombea Kristo hata janga linalokumba taifa hili, naombea Kristo hata wale wote wagonjwa, naombea wale ambao wamelala katika nyumba zao, naombea wale ambao wamefungwa, naombea wale wako katika karantini, naombea waliolazwa katika mahospitali, naombea wale ambao wako katika manyumba zao wamelala. Bwana, hawana fedha, za kwenda hospitali, wengine hata wameogopa kwenda katika hospitali. Mungu, ninaweza kuwaombea, naombea hata zile ndoa changa ambazo shetani amezivinzia sasa, amezitamani, anatamani zianguke. Mungu, ninasema kwamba shetani hana mamlaka. Nasema shetani hana mamlaka. Baba, nasema shetani hana mamlaka. Rabi, shetani hana mamlaka. Baba, rejesha zile ndoa. Yesu, rejesha zile ndoa. Baba, guza huyu ndugu. Yesu, guza huyu dada. Baba, ndoa hii ikawe na amani. Naomba kwa zile kazi tunapoongea sasa, Kristo, wengi wamefutwa kazi, hawana amani Bwana, hawana mahali pa kuguza, wanatamani tu angalau mahali watakapoguza mkono wao angalau wapate usaidizi, wamekosa Baba, lakini Kristo, maombi haya ikaweze kuwafikia. Mungu Baba, wanachokiguza sasa, wanachokisikiza sasa, Yesu nasema chatosha, maana ulisema kwamba Baba tukanene jambo moja, Baba litakuwa limetosha. Baba, nimenena jambo la ukombozi katika hao wote waliopoteza kazi wakapate kazi mpya, ikawe ni mwanzo mpya. Tunalisifu na kulitukuza jina lako, wabariki, waongoze uamuzi ambao utakaotolewa Baba na kiongozi wetu President Uhuru Muigai Kenyatta. Mungu Baba, itakuwa uamuzi utakaokomboa taifa. Baba, tunasema ni asante, wewe ndio unaongoza taifa, kama sio Bwana hatutaweza. Mungu Baba, tuongoze, tutawale kwa jina safi la Yesu Kristo, na maana kuamini.
Amen.
Asante. Watu wengi wameongea kwa ajili ya janga ambalo lililoko katika taifa hili linaloumiza taifa. Watu wengi wamepotelea katika kupambana na korona usiku na mchana. Tunaongea kuhusu korona. Tunapotembea kwa marafiki unasikia nahofia korona. Unapotembea katika mandugu zako unasikia nahofia korona. Nataka nikuambie kwamba itakubidi ya kwamba tukubaliane nalo, kwa sababu limekuja na lipo kwa ajili ya wanadamu, lipo kwa mandugu zetu, lipo kwa jirani, lipo kwa kila moja katika wazazi wetu, ndani ya manyumba zetu, tukubaliane na ndani lipo. Lakini kitu ambacho tutakachofanya, tuzingatie sheria ambayo imewekwa. Vaa maski yako kama hii yangu. Unapovaa mask, chunga, keep distance mahali penye ulipo. Hakikisha umekaa at least 1 meter. Mulika kule pembeni. Umekaa 1 meter kama vile wale wengine wamekaa namna hivyo, ili tukazuie kuambukizana. Unapochafya hakikisha umechukua your elbow, umeweka namna hivi. Ukichafya unachafia ndani, ama ukikohoa unakohoa ndani. Usije ukachafya mbele ya umati. Ukiweka ile uchafu, ile germs unaweka kwa wenzio, tuzuie kuambukizana zaidi. So jambo langu ni kuwa tusije tukaogopa hata kuomba, maana serikali yetu imefunga majengo mnayetazama, lakini imetukubalia tuombe hata tukiwa katika manyumba. Mimi niko mahali hapa kwa sababu napeperusha mahubiri, angalau yule ambaye ako katika nyumba yake akaweza kunisikiza, akaweza kunielewa. So isikuwe kwamba janga la corona ndilo limekuwa excuse ya Wakristo kubackslide, ama isikuwe janga la corona ndio imekuwa excuse kwa watu wengi, wale wahubiri kukosa kuhubiri, ama wale waombezi kukosa kuomba, wale ambao wanaosaidiana katika neno la Mungu, kushare neno la Mungu wakose. Hapana, share neno la Mungu, hubiri katika mtandao, hata mahali penye uko omba. Tuko na kikundi chetu cha WhatsApp, so endesha mahubiri kwa kila mmoja pasipo kukoma. So usitoe excuse ya corona ili kwamba useme kwamba hawezi hubiri ama hawezi endesha injili. Corona iko kana kwamba unapoendelea kuiguza, ama kidonda kama uko nacho katika mwili wako, unapoendelea kukiguza ndipo unapoendelea kukiongeza. So wachana nayo, wachana nayo, acha kuendelea kukitaja zaidi, jua tu ipo, lakini what you do just chukua hatua jinsi ambavyo nilivyonena Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niongee kuhusu jambo hili. Mtu ambaye unayejua anaitwa Destiny Helper ama Destiny Killer. Mtu anaitwa Destiny Helper atakuja kwako katika njia ya vingine ambavyo wewe utakosa kumkubali ama hautampenda ama utamkataa. Lakini Destiny Killer atakuja katika njia ambayo ni ya kupendeza. Utaona mtu huyu atakuja kwa fedha nyingi ya kukusaidia, atakuwa msaidizi wako karibu zaidi, na anapokusaidia zaidi, jua kwamba kuna kitu ambacho anachokitarajia kwako, kwa sababu naamini ya kwamba sio watu wote ambao waweza kuamini anapokusaidia zaidi uone ya kwamba mtu huyu ni mtu mzuri kwangu. Hapana, usimwamini, usiamini, kwa sababu Biblia inasema usiamini zaidi mwanadamu, weka tumaini lako katika Mungu. Maanake mwanadamu huyu ambaye unayeweka tumaini lako zaidi ndiye anakuanga mwanadamu yule ambaye atakaye kukuumiza, atakuanga mwanadamu yule ambaye atakaye kukuangamiza, atakuwa mwanadamu yule ambaye umeweka tumaini lake kwako, umeweka tumaini lako kwake, atatumia lile tumaini lako kukuumiza ama kukukandamiza. Jihadhari sana, because such people tunaita destiny killers. And destiny killers wanakujanga na mambo matamu, mambo ya kupendeza. Lakini destiny helpers ni mtu ambaye anakuongelesha jambo ambalo unaweza dhani ya kwamba ni jambo la rafu. Na kumbuka kwamba akikuongelesha jambo la rafu huwa anakuelezea kila uchao na kila wakati. Hata adui mpende, usimkatae, maana huenda yule adui ako na jambo ambalo anahitaji kukusaidia, ama kupitia katika ile matamshi yake mabaya, matamshi makali, kunaye jambo ambalo utakalotoa ndani ya mdomo wake ama kinywa chake. Huenda kuna kitu ambacho utakachojifunza kutoka kwake. Tunatazama mtu ambaye anaitwa Uzia katika Biblia. Mtu huyu alipendeza na alianza kutawala akiwa na miaka michanga zaidi. Naenda kusoma kitabu cha First Chronicles, kwa Kiswahili inaitwa mambo, Second Chronicles kwa Kiswahili inaitwa Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wake ni wa 26. Tutaanza ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kinaaminika kwamba katika sheria ya Wayahudi ya kwamba kiliandikwa na mtu anaitwa Ezra. Tunaamini ya kwamba kiliandikwa na mtu ambaye anaitwa Ezra, na kitabu cha Mambo ya Nyakati kinapatikana katika vitabu vya historia, katika vitabu vya historia kwenye Old Testament, kwenye Biblia yako. Na tunapoitazama tunaona ni kitabu cha kupendeza, ni kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Nani amekipata? Unisomee Mambo ya Nyakati wa pili ama Second Chronicles 6 mstari wa kwanza.
Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16. Wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo angejenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda. Baada ya kulala mfalme pamoja na babaze, Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina lake mamaye aliitwa Yekolia na Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu.
Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha, akamtoa, akapigana na Wafilisti. Akavunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabene. Na alikuta kwa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu alikokaa Gur-baali na juu ya Wameuni.
Wameuni, asante. Tunatazama ya kwamba katika mji wa Yerusalemu kuna mtu ambaye anaitwa Uzia. Uzia alichaguliwa na watu wa Yerusalemu kwa ajili ya kazi nzuri, maana alikuwa ni mtoto wa kupendeza, alikuwa ni mtoto wenye nidhamu na akapendeza zaidi katika mji wa Yerusalemu. Na tunapata ya kwamba Biblia inasema kwamba Uzia alianza kutawala mji wa Yerusalemu akiwa na miaka 16, na watu wengi walimpenda kwa sababu desturi zake ama tabia zake alipendeza. You know, when a bad person anakuja katika maisha huonyesha tabia za kupendeza. Eh? Mi husema ya kwamba kila wakati unapo ungana na mtu ama wakati unapopatana na mtu, before you fall in love or before you fall kwake ukuwe naye urafiki, kwanza mchunguze. Ha? Chunguza kwanza, ujue, uelewe na umtambue, ita kibali cha Mungu kikakupe njia. Tunatazama ya kwamba Uzia anatawala mji wa Yerusalemu akiwa na miaka michache zaidi, na kutawala kwake Biblia inasema ya kwamba alianza kuwapigania watu wa Yerusalemu, ili kwamba, maana alikuwa anajenga ukuta kwa kutumia nguvu zake. Amen.
Amina.
Alikuwa anajenga ukuta ili kwamba maadui wanapokuja wakikutana na ukuta wasiweze kufanya nini? Kupita. Na tunatazama ya kwamba hata licha ya kwamba alijenga ukuta, Biblia inasema ya kwamba alienda akaanza kutangaza vita na Wafilisti na akapigana nao zaidi, maana aliwanunulia hata masilaha. Mambo ambayo aliyatekeleza Uzia yalikuwa ni mambo yanayopendeza. Watu walimpenda Uzia kwa ajili ya kazi nzuri ambayo aliyokuwa akiitenda, maana baba yake Amazia ndiye aliyekuwa kiongozi, na pia kazi ambayo baba yake aliitenda ndiyo ilitengenezea Uzia umaarufu. So don't, usifuate mtu kwa ajili ya kwamba baba yake ama mama yake alikuwa ni mtu mzuri, sasa ukasema ya kwamba pia nataka nimfuate mtu huyu atakuja kunisaidia. You never know, because when bad person comes to your life, inamaanisha kwamba mtu huyu anapokuja katika maisha yako hukuja akiwa hali ya kupendeza, anakuja akiwa mtu mwenye wingi wa udanganyifu. Atajitoa mali yake yote, maana kuna kitu ambacho amekiona mbele zako. Kuna kitu ambacho when you see even katika boma kule nyumbani tunapotazama katika boma unaona ya kwamba kijana amepita tena muda mfupi tena unaona tena amepita tena muda mwingine tena, unajua ya kwamba katika lile boma kuna kakitu ameona ndani. So si kwamba yule mtu wakati anapopita namna hivyo hajaona kitu, kuna kakitu amekaona. Huenda ameona msichana fulani katika ile boma, ndio maana unaona anapita kila wakati, angalau yule msichana baadaye akuje kumuona. Amen.
Amina.
So kabla haujaingiana na mtu ukamfungulia siri zako ukamwambia kila kitu, first of all take your time for investigation to this person.
Haswa nitaongea zaidi kwa ajili ya hizi ndoa ambazo tumepata saizi ama tunazoziingia ndani. Watu wengi wameingia katika ndoa kwa sababu huenda ameona huyu kijana baba yake ni tajiri ama mama yake ni tajiri ama huyu kijana anatoka katika boma ya utajiri. So maisha yake yote tu, wakati unapoingia katika ndoa na yeye mnakubaliana, unajua kwamba pia yeye atakuja kuinherit utajiri. I'm going against that, manake tabia ya huyu kijana haujaielewa. Huenda unapojitumbukiza ndani yake ukaingia katika ile ndoa, itachukua muda mfupi, maana haja kuonyesha ukamilifu wake ama haja kuonyesha maisha yake ya usoni yatakuwa namna gani. Maana wakati ambapo mtu huyu anapojitumbukiza, huwa kuna kitu ambacho amekiona, na baada tu ya kupata kile kitu anakuacha. Amen. Baada tu ya kupata kile kitu ambacho alichokuwa anakihitaji katika maisha yako, ana evaporate, anakuacha kabisa. Amen. Mwingine aliingia kwako ukiwa tajiri, uko na pesa, uko na gari, lakini baada tu ya kuingia kwako anatafuta mbinu ya kuchukua zile vitu vyote. Muda mfupi ile pesa yenye uko nayo anatuma kwao, ile pesa yenye uko nayo mara nataka nifanye hivi. Baada tu ukishafilisika anakuacha. Biblia inasema ya kwamba Uzia alipoingia katika kiti cha ufalme kwenye mji wa Yerusalemu, alikuwa ni mtu wa kupendeza, maana wazazi wake pia, uongozi wa Amazia ulikuwa ni uongozi wa kupendeza. Alijenga ukuta, akafanya vitu vizuri sana, lakini nia ya Uzia hawakuwa wameitambua ama hawakuwa wameijua. You need to know that when person or someone comes to your life, first of all, before you accept kitu ambacho anachokihitaji, chunguza yeye kwanza. Investigate that person. Manake huenda baada tu ya kupata kile kitu ambacho amekihitaji atakuja kukudamu. Baada tu ya kukuja kukufilisisha, umekuwa maskini wa kutosha, anakuja kukuacha katika mataa, lakini yeye anaenda akiwa ametajirika. Investigate. Chukua muda wako wa kuchunguza kama wewe unataka kuoleka. Chukua muda wako wa kuchunguza huyu kijana. Chukua muda wako wa kuchunguza huyu msichana, ili kwamba uelewe ametoka katika jamii gani, ametoka katika ukoo gani. Huenda hata unapooa pasipo kumchunguza, unachukua dada yako pasipo kujua, unachukua ndugu yako pasipo kujua, na baada tu mambo ikishajulikana mnaachana. That is not a marriage. Amen.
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 Uzia anapoingia katika ufalme, Biblia inasema ya kwamba, hebu nisomee mstari wa 5 na wa 6.
Akajitia nia amtafute Mungu.
Alipokuwa amekuja kushika akili za watu wa Yerusalemu, Biblia inasema kwamba Uzia, he was a king, but all of a sudden anatafuta nia ili kwamba amtafute Mungu. Si kwamba nia yake ni kumtafuta Mungu, bali anatafuta kitu kutoka katika hao watu wa Mungu. So when someone anataka kitu kutoka kwako, kile kitu ambacho unachokipenda hata yeye huwa anafanya nini? Anakipenda. Sema amen.
Amen.
Maana anahitaji akuonyesha kwamba hata kitu wewe unachokipenda yeye anakipenda, so that useme ya kwamba basi njia zenye mimi naenda tunaenda naye pamoja. No, huyo mtu anakudanganya.
Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na Bwana Mungu alimfanikisha, akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja kuta.
Unaona? Baadaye Uzia anakuja anapigana na Wafilisti, na wakati Wafilisti walipokuja walivunja ukuta, naye Mungu akampa kibali. You know, even the enemies, nataka ukubaliane na mimi ili jambo, Mungu huwapatia kibali.
Ili kwamba wakaweza kupigana na wewe. Na nataka nikuambie, hata Mungu anapokupatia kibali, Mungu pia hukupatia kibali zaidi ya wao. Maana nyoka alikuwa ni mwerevu, lakini Mungu alimpatia Adamu werevu zaidi kuliko nini? Nyoka. Sema amen. So ilipasa ya kwamba Adamu akashinde nyoka, maanake alimpatia nguvu, akipata nyoka agonge nini? Kichwa. Naye nyoka akipata Adamu afanye nini? Aume kisigino. Am I talking to someone? So Mungu alimpatia Adamu akili nyingi kuliko nini? Nyoka. Na unapata kwamba nyoka alikuja kumdanganya nini? So even the enemies, you need to accept this. Wako na uwezo na mamlaka pia hata ya kuomba. Enemies too, they are praying. Hata huenda ninapohubiri sasa, kuna mwingine mahali anatoa akisali fake. Kubaliana nami hilo jambo, maana pia anahubiri ili kwamba angalau aka overpower the power from God. But let me tell you this, that person is a liar, because what God has given me hajampatia yeye kile kibali ambacho Bwana amefanya nini, amenipatia. Maana Mungu alipatia Haruni mamlaka zaidi kuliko Uzia. So tunapata ya kwamba hata Uzia amepatiwa mamlaka kwa ajili ya kupigana na Wafilisti. Somebody shout amen.
Amen.
Uh-huh.
Akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabene na ukuta wa Ashdodi.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Akajenga mji katika Ashdodi, katikati ya Wafilisti.
Uh-huh. Uh-huh. Yani alipigana na Wafilisti. You know, when bad person, nataka nikudhihirishe, na si kwamba ninamkanyagia kwa sababu neno linasema. Hii ni ufunuo, nataka nikuelezee. Wakati mtu mbaya anapokuja, huwa anatengeneza hata wale watu ambao ni maadui wako, anatengeneza wakuja karibu, ili uone ya kwamba hata wale maadui ambao ulifikiria kwamba wanakupiga, akuja apigana na ukafikiria kwamba wamesonga karibu kwa ajili yake. Nataka nikuelezee kwamba hata wakati anapowasongesha karibu, si kwamba wale watu wako karibu, wale watu still they will stay far from you. Maanake maandiko inasema ya kwamba Uzia alipigana na Wafilisti hata katika miji ya Wafilisti, akaenda kujenga katika mahema, ili kwamba wakawetu wa Israeli wakajua kwamba ameweza kushinda. Amen.
Amen.
Wakafikiria kwamba ameweza kushinda, but he is not a warrior. He is not defeating them, bali anatengeneza big enmity. Somebody shout amen.
Amen.
Uh-huh.
Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Karbai na juu ya waliokaa wameinua.
Yes. Unasikia, Mungu alimpatia mamlaka juu ya Wafilisti, na nataka ukubaliane nami, even the enemies, Mungu huwapatia mbinu, plan B. Maanake yeye mwenyewe ndiye pia anayetengeneza. Tumesoma lile andiko lile la kwanza likisema ya kwamba majaribu sio yale majaribu yanayotulemea. Nataka nikwambie kwamba hata adui si adui ambaye atakayetulemea, haijalishi kwamba amekuja katika mbinu aina gani. Nataka nikuambie adui anapokuja hutumia mbinu zozote za udanganyifu ili akaweze kukushinda. Hutumia mbinu zozote za ujanja ili kwamba akaweze kukushinda. Last week niliongea kuhusu kina Sanbalati na Tobia, and today I'm talking about Uzia. Uzia matendo yake yalikuwa ni mema hata yakakubaliana na watu wengi sana, hadi akawekwa kuwa katika kiti cha ufalme. Lakini Uzia mipango zake zaidi ilikuwa ni kwamba kuangusha Wakristo katika mji wa Yerusalemu, kusimama katika kazi ya Mungu, ku overpower even the Christians. Lakini nataka nikuambie ewe Mkristo mahali ulipo, jihadhari to such people. Kuna wale hata wadanganyifu wanaoenda round wakisema kwamba tumekubaliana na ule mchungaji wako, tumekubaliana na ule pastor wako, tumekubaliana na chief kasisi. Hapana, wale watu ni wadanganyifu. Jihadhari zaidi, maana wanatafuta moyo wako. Nikupe mfano.
Alipokuja, nipatie yale ambayo hujafungua. Yes, maji haya vile yamekuja, unaona yamefungwa mzuri sana. Utazame mzuri, yamefungwa mzuri, yamewekwa paka seal. Hii seal inamaanisha kwamba haya maji hayajafunguliwa, lakini punde tu unapotoa hiyo seal, punde tu unapotoa hiyo seal, hiyo maji inamaanisha kwamba haitatumika na mtu mwingine, yamekwisha fanya nini? Tumika. Unaona, ukitazama vyema yako na seal, na hiyo seal aliyeweka hiyo seal anamaanisha kwamba hiyo maji haijatumika na mtu yeyote. Na punde tu nikishatoa hiyo seal inamaanisha kwamba ile maji imeanza kutumika. Kwa muda mfupi utaona kwamba ile maji imeanza kupunguka, na inapopunguka inamaanisha kwamba yale maji yamekwisha tumika, lakini maji ambayo yasiyopunguka, yale maji hayajatumika. Nataka nikwambie kwamba wewe Mkristo ambao unanisikiza, shetani ambaye anayeingilia Wakristo ama shetani akiingilia katika maisha yako, utapata kwamba seal ambayo imewekwa katika moyo wako ama ushujaa ambao uko ndani ya moyo wako huwa unakatwa, seal inatoka. Na seal ikitoka, kumbuka ya kwamba kurudisha hiyo seal sio rahisi. Lazima utafute wataalamu ndio wakaweza kuirudisha. Na ninataka nikuelezee kwamba maji yale yakipunguka, shetani hatumii juu vile ambavyo wewe unatumia, bali shetani ama adui atatumia chini, atatoboa chini, ili kwamba unapotazama juu unaona tu kifuniko kiko sawasawa, lakini maji yale yamefanya nini? Imetoboka. Ina maana ya kwamba kipawa ambacho kiko ndani yako ama roho ambayo iko ndani yako imeweza kudidimia baada ya kukubaliana na wale maadui. Umeingia katika laini zao, maji yale yanapunguka, na punde yakishaisha hayawezi jaa tena. Uzia alipoingia katika mji wa Yerusalemu, alitafuta mbinu yoyote vile seal inawekwa na akaweza kuipata. Na alipopata Uzia seal ya Yerusalemu akaweza kuirarua, alitafuta mbinu ya kukandamiza mji wa Yerusalemu. Soma nami mstari wa 16. Soma nami mstari wa 16.
Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka.
Yes. Maana nguvu yake ilipatikana kwa sababu gani? Amegundua siri za mji wa Yerusalemu. Once the enemy amegundua siri za maisha yako, believe me or not, mahali unakoelekea unaenda kuanguka. You are going to fail because already the enemy has entered to your life. Wakati ambapo unapofungua siri za boma yako, believe me or not, umeanza kukandamiza wewe mwenyewe. Maana moyo wa Uzia umeanza kutukuka, maana alijua kwamba mji wa Yerusalemu nimeuteka nyara, hata manabii wote wa Yerusalemu nimewakamata. Don't accept to open your secret to anyone. Usikubali kufungua siri zako kwa mtu yoyote, maana anatumia siri zako kukuumiza, anatumia siri zako kukukandamiza, anatumia siri zako kukuangusha chini. Believe me or not, unapofungua tu namna hivi, umempatia powers, umempatia breakthrough in your life, umempatia breakthrough kwa nyumba yako, sitting room, ameingia paka bedroom, hata kitchen. The only thing that next to you, it will be in front of you. Wewe utatolewa katika nyumba na yeye abaki ndani. Somebody shout amen.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Maana Uzia alipoingia, adui alipoingia katika mji wa Yerusalemu, alijidai ya kwamba anaweza kuwasaidia. Yusufu alipoingia katika mji wa Misri, aliingia akiwa na njaa, Akawekwa kuwa kiongozi katika ghala, lakini hakujua kwamba amejiingisha katika mateso. Nataka nikuambia sasa, whether you like it or not, when you are opening your secret to everyone, haujui adui ni nani, haujui mtu mzuri ni nani. Nataka nikwambie, wacha, leave it alone. Endelea mstari wa pale chini.
Hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani alipoingia hekaluni mwa Bwana, alimfukiza uvumba juu ya madhabahu ya kumfukiza. Azaria kuhani akaingia nyumba yake.
Yaani, unajua napenda mahali pale, maana watu wa mji huu walimpenda Uzia hadi wakampatia nguvu. Sometimes usikubaliange watu kuingia kila kona ama kufungua mambo yako yote kwa kila mtu, maana Uzia alipoingia katika mji wa Yerusalemu walimpenda, akaanza kutawala akiwa mchanga mwenye umri wa miaka 16. Lakini tunapotazama mahali hapa, Uzia ametuguka, moyo wake umekuwa na ushujaa, amekamata watu wengi zaidi. Biblia inasema kwamba hadi Uzia alifika wakati ambapo anataka kujidhihirisha. Biblia inasema ya kwamba akaingia ndani ya kanisa. Alipoingia ndani ya kanisa akapata kina Haruni, akapata kina kuhani, akapata kina Azaria mahali pale, akachukua chetezo cha kufukiza uvumba akiwa tayari kutekeleza kazi ambayo hafai. Kazi ya kuhani ni kazi ya kuhani, kazi ya mfalme ni kazi ya mfalme. Tunapata kwamba maana Uzia alipatiwa nguvu hadi amekuja ameingia ndani ya kanisa. Biblia inasema ya kwamba ali overpower kina Azaria, ali overpower kina Haruni, maana alitaka ya kwamba afukize uvumba, sasa afanye kazi ambayo isiyokuwa ni yake. Amen. Amen. Ameingia sasa, anataka afanye kazi ambayo sio. Nataka nikuambie na ukubaliane nami, hata kwenye kazi yako kuna mtu anaitwa Uzia. Katika nyumba yako kuna mtu ambaye anaitwa Uzia. Ukubaliane nami, katika marafiki zako kuna mtu anaitwa Uzia ambaye ni mtu wa kupendeza. Tunatazama hata katika Biblia, Yesu alikuwa na rafiki wa karibu ambaye anaitwa Juda. Juda alimweka kuwa kiongozi katika ghala, lakini Juda ndiye aliyemsaliti Yesu. Uzia alipoingia katika maisha alikuwa ni mtu wa kupendeza, alifanya kazi mzuri, akapendeza, amekusaidia kwenye kazi, katika boma lako unapolia tu ndiyo mtu wa kwanza kukusaidia. Hata saizi huenda hata jana ni yeye amekununulia unga, wewe haujui. Hata huenda juzi ni yeye ndiye aliyekuja kwa nyumba yako mkiwa mmevurugana, akalete amani. Wakati ulipotaka kufutwa kwenye kazi yako, huyu rafiki ambaye aliyekuja akiambia mkubwa ya kwamba achana na huyu ndugu ama huyu dada, maana kazi yake inapendeza. Si kwamba anakutetea, bali there is something ambacho anachokiwinda. Kubaliana nami katika hilo neno, maana Biblia inasema kwamba Uzia aliingia hekaluni akataka kufukiza nini? Uvumba, kazi ambayo isiyokuwa ni yake. Endelea.
Wakamzuia Uzia ufalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni.
Hori makatari wasaida. Yes. Unapojaribu kuteta vile makuhani wanavyoteta wakisema ya kwamba Uzia, kazi ambayo umeingilia sio yako, bali ni kazi ya Haruni na wanawe kufukiza uvumba, maana ameku overpower. Don't accept the enemy to overpower your house. Don't accept the enemy to overpower your work. Usikubali adui kukuoverpower.
Usikubali adui kukushinda katika nyumba yako. Biblia inasema makuhani waliposimama walimwambia, hata kama umetusaidia, kazi ambayo umeianza sio kazi yako. Kubaliana nami, kazi ambayo Uzia aliyoanza sio kazi yake. Kazi ambayo Uzia anaifanya sasa sio kazi yake, maana ni kazi ya makuhani. Kazi ambayo adui aliyoitekeleza sio kazi yake. Imefika wakati sasa umefutwa kazi, uko kwa nyumba. Imefika sasa nyumba yako umevurugana, hamuna amani, mke ako mbali. Sasa wewe tunapoongea uko mbali kwa ajili ya huyu mtu ambao uliyewekea tumaini juu yake. Utafanya nini? What are you going to do next? What are you going to do next? Maana amesimama imara. Hata ukijaribu sasa kuingia katika nyumba, nikikwambia saizi, hata ukienda katika boma lako, kama wewe ni mama saizi huko katika boma, utapata yule jamaa amekaa ndani, utapata yule mwanamke amekaa ndani. Utafanya nini? What are you going to do? Kazi yako saizi uko kwa nyumba na kazi inaendelea, kwani kazi yako ni nani ako kwenye kazi sasa? Tuendelee tupate jawabu la kutekeleza.
Ili wafukize uvumba. Toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala hautakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana Mungu. Akakadhibika Uzia, naye alikuwa na mkononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowakadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake.
Ukoma. Nashukuru sana. Kazi ya ukuhani ni kazi tofauti sana na kazi ya ufalme. Believe me on that. Kazi ya makuhani ni kazi tofauti. Unapotumainia Bwana katika kazi yako yote, maana iko tofauti sana katika maisha yako. Unapomtumainia Jehova katika ndoa yako, unapotumainia Bwana katika kazi yako, iko tofauti. Maandiko inasema ya kwamba alipokuwa ameghadhabika katika hao makuhani, alipokuwa amepata nguvu katika hao makuhani, makuhani waliweza kughadhabika, wakasema kwamba kazi ambayo Uzia umeianza sio kazi yako. Biblia inasema kwamba alibishana Uzia, na baada ya muda mfupi ukoma ulikuja kumpata Uzia. Ukoma ulikuja kumpata Uzia, na naye Uzia alianza kugonjeka. Katika paja lake kulitokea ukoma, alianza kugonjeka, alianza kutaabika Uzia. Isaya 6. Haleluya. Rakatariba saida hurikatirimaziki. Isaya 6.
Katika mwaka ule uliokufa mfalme Uzia,
Yes. Nalimuona Bwana.
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Sante. Kiti chake. Maandiko ya haya anasema Isaya. Anasema ya kwamba mwaka ule Uzia alipokufa nilimuona Bwana. Ina maana ya kwamba Uzia baada ya kubishana na makuhani alikuja kukufa. Kubaliana nami ya kwamba Uzia alikuja kufa. Hata ingawa alipendeza, alikuja kufa ili kwamba kazi yako ikaendelee. Uzia must die. Lazima Uzia afe ili kazi yako ikasimame. Lazima Uzia afe ili nyumba yako ikasimame.
Amen.
Lazima Uzia afe ili boma lako likasimame. Lazima Uzia afe ili kanisa likasimame. Lazima korona iishe Ili kanisa likarudi, lazima majanga haya yaishe, maana yamekuwa yamesimama kama Uzia, yamekithiri, yamenenepa, yamezuia kanisa ziwezi omba, watu hawezi ingia kanisani. Uzia must die. Lazima Uzia afe. The enemy must die for you to see God. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. We are going to pray. Uzziah must die for you to see God. The enemy must die for you to see your victory. The enemy must die for your house to come back again, for your husband to come back again, for your wife to come back again, for you to retrieve your life again. Ili uone your destiny. Enemy must die. Uzia lazima afe. Enemy must die for you to see your victory. Lazima adui afe ili mkaone ushindi. Lazima adui afe ili uone ushindi. Uzia must die. Aliyesimama juu ya nyumba zetu, he must die. Aliyesimama katika maisha yetu, believe me or not, he must die. Ili tukaone our victory. For you to see your destiny, Uzziah must die. It doesn't matter amekusaidia ama hajakusaidia, he must die. Believe me or not, he must die. Anaenda kinyume na kanisa, he must die. Anaenda kinyume na boma, he must die. Ameenda kinyume na kazi, he must die. Ameenda kinyume na boma, he must die. Lazima the Uzziah must die for you to see your victory. Ili urejee kwenye kazi, Uzziah must die. For you to see your procedure, you his Uzziah, he must die. Ili uone ushindi wako, Uzziah must die. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Uzziah must die. Watu wa Mungu wametaabika. Watu wa Mungu wamehangaika. Tazama vile vijana wanavyoumia katika miji. Tazama vile makanisa zinataabika. Watu hawezi ingia kanisani. Vijana hawezi ona ushindi wao. Kuna wengine hata wanafuta bangi, sio kwa ajili, ni kwa mapenzi yao. Kuna wengine tunapoongea saizi ni wezi, sio kwa ajili ya mapenzi yao, lakini yule mtu aliyeingia katika maisha yao. Uzia aliingia ndani ya maisha yao. Uzia aliingia katika nyumba zao. Uzia aliingia katika boma zao. Wako na makaratasi za kutosha, wamesoma. Wako na certificates za kutosha, wamesoma, lakini zile certificates Uzia amezilalia. Maisha yao ambao walikuwa na ndoto nzuri za kujenga maboma mazuri, walikuwa na ndoto nzuri za kununua magari, walikuwa na ndoto nzuri za kununua mashamba ya kujiendeleza katika maisha, lakini Uzia alipoingilia kati, kila kitu ilienda upside down. I'm telling you today, Uzia must die. Nataka nikuambie leo, Uzia must die. Believe me or not, Uzia must die. Amewinda roho, Uzia must die. Amewinda mke wangu, Uzia must die. Amewinda mume wangu, Uzia must die. Amewinda kazi yangu, Uzia must die. We are going to pray. Amini katika sala hizi. Orikataribosiki. Uimaitaribasiki. Mungu wangu unatosha. Mtu mdanganyifu halichingilisha katika maisha. Neno lako lasema ya kwamba Uzia alipokufa, Isaya alimuona Bwana. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama Jehova vile watu hawa wanavyolia. Tazama vile wazee wanapolia. Tazama vile makanisa zinapolia. Tazama vile mataifa zinapolia. Baba, hali ya uchumi imebadilika. Baba, hali ya uchumi imebadilika. Vijana hawa Yesu wameitwa wengine ni wezi. Bwana, sio kwa mapenzi yao, lakini mtu aliyeingilia katikati.
Huyu mtu alikuwa ni mdanganyifu, alijivalisha roho ya Uzia, alijivalisha roho ya Uzia. Lakini neno lako linasema uliyemchagua kama mitume kuu, mtume mkubwa anaitwa Isaya, aliandika neno hili akasema ya kwamba wakati Uzia alipokufa naliweza kumuona Mungu. Baba, tunatamani sasa tukaweza kukanyaga maadui, tunatamani sasa tukanyaga maadui. Baba, adui ni janga la corona, adui ni janga la corona, adui ni janga la corona, adui ni mchawi, adui ni mshirikina, adui ni mchawi, adui ni mshirikina, anayebeba vitu vibaya, alienda chini ya bahari, anapotamuka usiku wa manane, anatembea hata uchi kutafuta watu wako. Neno lako limesema, neno lako limesema, Uzia alipokufa naliweza kumuona Bwana. Baba, tumemkanyaga katika jina la Yesu, tumemkanyaga, tumekanyaga adui, tumekanyaga adui, tumekanyaga Uzia ndani ya kazi zetu, tumekanyaga Uzia ndani ya ndoa zetu, tumekanyaga Uzia ndani ya kanisa lako, tumekanyaga Uzia ndani ya boma zetu, tumekanyaga Uzia.
Kwa jina la Yesu.
Amefinya watu wako ndani ya maboma, hawawezi fanya kazi, amekanyaga kazi, amekanyaga kazi. Baba, mimi nimemkamata sasa, nimemkamata sasa, nimemkamata, nimekanyaga Uzia, nimekanyaga Uzia, nimekanyaga Uzia, nimekanyaga Uzia katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Bwana, wacha kanisa litawiri, wacha kanisa linawiri. Watu wako waliofungwa katika manyumba zao hawawezi fanya kazi, wamelala ndani ya maboma. Watajimudu namna gani? Watanawiri namna gani? Wataona future yao namna gani? Maana Uzia amewakalia, alikalia kazi zao, alikalia kazi zao. Tunapoongea sasa, Baba, hawana cha kulipa rent, hawana cha kununua chakula, wataenda wapi? Kwa ajili ya huyu Uzia amekalia maisha yao, amekalia maisha yao. Yesu wafungue, Rabi wafungue, Roho wafungue, fungua huyu mzee, fungua huyu mama, fungua huyu kijana, fungua huyu msichana, fungua huyu mzee katika jina la Yesu.
Fungua. Fungua Yesu. Fungua. Fungua. Fungua Masia. Fungua Yesu.
Baba, wamelala hawana amani. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi ndani ya taifa ile, ninatangaza ushindi ndani ya kanisa ile mchana wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Baba, angaza, Yesu angaza.
Angaza. Angaza Yesu.
Uzia, hauna mamlaka, hauna mamlaka.
Jina la Yesu.
Uzia, hauna mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
Uzia, hauna mamlaka. Uzia, you don't have the power. You don't have the power. Oh, you don't have the power. I'm arresting you now. I'm arresting you now. I'm sending you in the midst of fire.
Jina la Yesu.
I'm sending you in the midst of fire.
Fire.
In the midst of fire.
Fire.
In the midst of fire.
Fire.
In the name of Jesus.
Fire. Jesus Christ.
Baba, niko na imani ya kwamba watu wako wana amani. Niko na imani ya kwamba watu wako wamepona. Niko na imani ya kwamba watu wako wamepona. Baba, ukapata kuangazia. Angazia katika kanisa hili. Angazia watoto wako wanaolia Baba, wafute machozi. Wanaolia Yesu, wafute machozi. Walioviziwa na Uzia, nasema wakomboe. Kwa imani wakomboe, kwa imani wakomboe.
Komboa. Komboa.
Waliodanganyika, kwa imani wakomboe.
Komboa Yesu.
Waliodanganyika, Rabi wakambaye, Rabi wakomboe, Rabi wakomboe, Rabi waweke huru.
Komboa. Komboa Yesu.
Jehovah, I'm calling you my Father. I'm calling you my God. You gave me authority, authority of prayer, authority of preaching. Where are you, Jesus? Where are you, God? Baba, fulfill yourself. Fulfill yourself. Show yourself. Show yourself. May you heal your people. Heal your people. Heal your people. Set them free. Set them free. In the name of Jesus. Baba, najua kwamba hakuna mwingine kama wewe. Walionisikiza Bwana ukawaguze kwa jina safi la Yesu Kristo. Naomba hata na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante. Nashukuru sana kwa wale ambao wamenisikiza. Naomba neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Roho wa Bwana akaweze kumtawala popote mahali mlipo. Mungu akapata kumzingira. Ushindi wa Bwana uwe pamoja nanyi. Tukutane nanyi wakati Muda. Chao. Shalom, shalom, shalom. Kwa majina ni Reverend Silas Akisali, niko na ubiri nikiwa hapa Mukuru Assembly Viwandani Region, Boyani Headquarter. Kanisa ni African Divine Church. Baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi.
Asante.
Thank you.